ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. قل سأتلو عليكم ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. صدق الله العظيم.
Sasa tuanzie hapa. Kuna baadhi ya habari kama za kina Saina Khadhri. Kwanza ni habari za kale za zamani, habari ambazo ni vigumu kupata ile historia yake moja kwa moja A to Z, ila utakuta imeandikwa kwa kitabu fulani kidogo, kitabu fulani kidogo. Sasa ndio unaunganisha unganisha. Sasa kwa sababu visa hivi ni virefu, tutasema kwa kifupi tuweke nukta ili tutoe baraka kwa wengine. Zamani alikuwa mzee mmoja, shekhe letu, baraka yetu, akiitwa Kahtan alayhi salam. Mzee huyu Kahtan alikuwa na sifa kama za mwanawachuoni Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali, au kama Abu Musa au kama Abu Mash'ar al-Falaki. Huyu shekhe letu Kahtan alikuwa ni mbobezi katika ilmu zake za nujum, za nyota. Wakati akiwa anaandika andika nyota zake zile, na iko wanachuoni si neno kujua mambo, ikiwa wazungu wanaweza wakatuletea utabiri wa hali ya hewa ya mwezi ujao na ya kasibu, hakuna anayejua ghaibu Na ghaibu ziko, kuna ghaib muqayyadun wa mutlaqun istiqlali. Kuna yale ambayo mambo yamefungwa hajui isipokuwa Allah peke yake, na kuna haya mambo madogo madogo yameachiwa. Alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Katika vita vya Badri, Bwana Mtume sallallahu alikuwa akisema hadha masra Shayba wa hadha masra Abu Jahal wa hadha Utba. Shayba atauawa hapa, Abu Jahal atakufa hapa. Watu wakawa wanapigia mstari zile sehemu, na ilikuwa vile vile. Siku nyingine alipita kaburini akasema huma yu'adhaban, hawa wanaadhibiwa. Mmoja kana la yastanzihu min albaul, alikuwa hajichungi na mkojo, na mwingine kana yamshi bin namima, anatembea huku analeta fitna. Sasa Sheikh Qahtan siku katika habari zake hizi akaona nyota kubwa. Hiyo nyota kubwa itakuja duniani, nyota kubwa ile, na itakaposhuka chini nyota kama ile, hakujua itakaa muda gani, lakini itakuja usiku, itakuwa tarehe fulani. Siku itakapokuja nyota kama ile, ni nyota ya ajabu, imetoka kwa Allah wa ajabu, na atazaliwa siku hiyo mtoto wa ajabu. Ili ile tarehe asisahau, akaiandika kwenye mlango wa nyumba yake ile tarehe. Alivyoiandika pale akatulia. Ile tarehe ilipofika, akamwambia mkewe, leo kuna nyota ya ajabu, tuipatilize. Leo mimi naingia ndani kupumzika, wewe washa moto pale nje usilale. Angalia juu, ikitokea tu ile nyota, njoo haraka haraka tukutane, inshallah tutazaa mtoto wa ajabu. Mama kama yule sawa anapaa, na ndio ilivyo mume akikuamrisha, hata akikwambia kaa juani pale, kuwa napaa na mume. Akakaa pale akisubiri nyota kama ile. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Malakani alayhi salam, akamwona mama kama yule amekaa nje anawasha moto, ni jirani yake, baadhi wanasema ni ndugu zao. Akamwambia mkewe, haya, yule mama amekaa pale nje, jirani yetu, pengine wana shida, mume wake anaogopa kuja kusema huku usiku huu, hebu toka kamuulize mwanamke mwenzio kuna nini. Basi mama yule akaenda kwa haki ya ujirani, akaambia, hebu niambie ndugu yangu, haya, mbona leo nje peke yako? Na yule mama akaambia, ah, tunajua na sisi tunaoishi na madaktari bwana hawaachi mambo yao, kuna nyota na ivizie itakuja. Ikishakuja hiyo nyota atazaliwa mtoto wa ajabu. Sasa kama atazaliwa mtoto kama huyo, ndo naisubiri nyota kama hiyo, lakini hamna tatizo. Ambia he, haya, kwa heri. Akaondoka zake. Alivyoondoka zake, kaenda kumwambia mumewe, waganga bwana, kakaa eti kuna nyota. Mume wake kafanya mahesabu, leo itakuja nyota muda mfupi usiku, kisha atazaliwa mtoto wa ajabu. Mzee Malakani akamwambia mke wake, ikiwa Shekhe Kahtan amekosea mahesabu yake, hiyo nyota haitokuja, lakini kama amepatia, ikitokea nayo yaloyasema ya kweli, na we nenda kaisubiri ile nyota, na ukiiona njoo haraka tukutane, pengine tukamzaa sisi huyo mtoto wa ajabu. Basi akaenda, lakini hakwenda pale kwa mwenzie, alikaa pembeni, tena kuna baridi kali. Sasa yule aliyokuwa kwenye moto na ule ujoto ujoto Nuas, usingizi ukamshika akasinzia. Yeye mara akaiona ile nyota. Alivyoiona ile nyota mbio akakimbia. Mme wangu nimeiona mimi, njoo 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 njoo. Akalala na mkewe mzee Malakani. Huyu baadaye usingizi ukamtoka, akaiona ile nyota lakini imetoka muda mrefu. Akakimbia kwa mme wake, akamwambia nimeshikwa na usingizi lakini ilitoka hii nyota muda. Akamwambia haina neno, hatujachelewa, mida muipo, tutakuwa tumekosa zile fadhila. Haya, tusogeleane. Walikuwa na akili sana watu wa zamani. Wakakutana. Walipokutana wale waliowahi katika ile nyota, mke wake alipata ujauzito na akazaa mtoto wa ajabu. Na hao wa pili pia waliochelewa, mke wake naye alishika ujauzito naye akazaa watoto wa ajabu. Wale waliowahi mwanzo, mtoto alompata alimilikishwa akhera yote na viunga vyake. Na hawa waliowahi, mtoto alomzaa walimilikishwa dunia yote. Kwa hiyo wafalme wawili hao. Na hawa watu ni kina nani? Mzee Kahtan alimzaa mtoto, wengine wanasema anaitwa Iskandari Alex, AK yake Dhulqarnain. Huyu ni mtoto wa ajabu. Huyu mzee Malakan naye alimzaa mtoto wa ajabu zaidi. Mtoto yule wa ajabu anaitwa Abul Abbas, sawa na mtoto anaitwa Abbas au anaitwa Baliya, wengine wanamuita Balioni Ibn Malakan Ibn Al-Farfshat Ibn Iram Ibn Sam Ibn Nuh. AK yake ni Sayyidina Khadr alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sayyidina Khadr na Sayyidina Dhulqarnain, baadhi wanasema hawa ni ndugu, na baadhi wanasema walikuwa ni majirani, na hayo mambo yalikuwa huko kwenye nchi za Iskandar pande za Masri ama Jordan, lakini Dhulqarnain alitokea kule kwenye Baharul Mayyit, Black Sea, bahari nyeusi, Baharul Aswad. Hawa na habari nzito. Sayyidina Dhulqarnain ambaye atuunganishie safari yetu, habari zake ziko kama ifuatavyo. Kuna pahala tutaweka koma sehemu hiyo. Habari hizi zao zote zimesimuliwa ndani ya Qur'an, ndio maana tunazitaja. Mzee Kahtan, yule mke wake aliyomwambia kawashe moto, wanasema baadhi alipatwa na mtihani alipokuwa na mimba, na mimba zake zote zinakuja katika sura hiyo. Akawa na mtihani wa kutoa harufu, ananuka vibaya. Haya ni maradhi, mpaka mume wake hana raha kumsogelea. Ndio watu wakamwambia kuna mti unaitwa Mualex, ukiutumia. Na mzee Kahtani taaluma yake ilikuwa tibu la shab, alikuwa ni tabibu kweli kweli, bingwa katika tiba za miti. Basi akamueleza mkewe, kuna mti ule uutumie, ukiutumia harufu itaondoka. Na yule mama akatia nadhiri, akikutana na dawa inaomfaa atajua shukurani yake afanye nini. Alipotumia mti huu wa mskandari, basi ile harufu ikamtoka, shukurani yake kumshukuru Allah. Alipomzaa mtoto wake akamwita Iskandari Alexander. Lakini wengine wanasema yule Alex au Iskandari sio Dhulkarnain, ni mfalme mwingine mkorofi tu, alikuwa anakuja kufanya mapinduzi, ndo akawa na jina hilo na akawa anajifanya yeye ni Lakini jina la Qur'an hakuitwa hivyo, aliitwa Dhul Karnain. Karn ni pembe, wanasema mwenye pembe mbili. Kwa nini ameitwa mwenye pembe mbili? Kwa sababu mbili. Sababu ya awali, wanasema huyu bwana alikuwa usoni mwake ana nyama zimevimba hivi zinaonekana kama pembe mbili, walidhalika sumia Dhulqarnain. Lakini wasema wengine, miongoni mwa maajabu yake alikuwa havui kofia katun, kwa sababu alikuwa na mapembe haswa kichwani, maana akasema kiumbe cha ajabu. Lakini wengine wasema la, kwa sababu peke yake katika dunia ameenda mashariki ya dunia na magharibi ya dunia. Sasa safari hii ni azimeni kidogo, naona ule msahafu mmeinyang'anya haya, lakini safari tuielezee basi kwa kichwa, kwa msahafu mshaweka mbali, hamna neno. Wayasalunaka an dhil karnain, unaulizwa habari ya Dhul Karnain, waeleze. Baada ya muda mfupi nitakupeni, nimeweka alama, nitakupeni habari zake. Wanakuuliza habari ya Dhul Karnain, mwenye pembe mbili. Pembe zenyewe mbili, yeye alibahatika kwenda mashariki ya dunia na magharibi ya dunia. Mimi leo nitaanza safari ya magharibi. Qul, waeleze, saatlu alaikum minhu dhikra. Mtume atuambie sisi muda si mrefu, saatlu. Sheikh Abdurrahman Slimu anatuambia si ni tanfis liyufidu takribi, muda mchache kabisa takupeni habari zake bila wasiwasi. Nataka kusikia habari zake.
Naam, naam, naam.
Haya, habari zake, inna makkanna lahu fil ardh, hakika sisi tulimpa uwezo, tulimpa uwezo katika dunia. Kuna matajiri wawili wanne, muminain wa kafirain, waumini wawili na makafiri wawili. Fa imma almuminani, ama waumini wawili matajiri ni Suleiman bin Daud alayhi salam. Na katika busatu tukiwa chini ya shekhe letu Abdurrahman, tuelezane utajiri wake nini na nini na nini tuvijue,
Hakika Sheikh.
ili tusibeze, maana kuna watu wakorofi wa kubeza. Nilimsikia mtu mmoja kwenye klipu akasema, nasikia wewe mtoto wa Bakhresa hakutaka. Ni utani eh? Akasema, mimi siwezi kumuoa mtoto wake. Ha, kwa nini? Ambia, mimi siwezi kumuoa mtoto wa muuza juisi. Alikuwa utani, lakini mtajiri mkubwa kweli kweli, na Allah ambarikie utajiri wake.
Allahumma amina ya Rabbi.
Lakini mahala shahid katika waumini upande wa pili ni Dhul Karnaini, alikuwa tajiri. Leo tutoe siri ya utajiri wake, alimiliki nini? Na hicho kitu na sisi tuna uwezo wa kukipata au hatukipati? Qurani hiyo sasa. Ama makafiri wawili si wataji, watatupotezea muda. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, tulimpa njia ya kupata anachokitaka. Faatba'a sababa, faatba'a, akaishika njia sasa. Huyu alifanywa mfalme wa dunia nzima, akaamua kupigana jihad. Katika jihad alikusanya jeshi la askari milioni 60 Dhulkarnain, na akamfanya waziri wake ni Sayyidina Khadr Balia ibn Malakan. Sasa wakawa makomando wawili hawa na majeshi yao wakaanza kuipigania dini ya Allah, ambaye Khadri ana umiliki wa akhera, huyo ana umiliki wa dunia. Jamban ala jambi, wakiwa wanapigania ile juhudi yao. Hata kuna mtume miongoni mwa mitume alayhi salam akawa anapigana jihad, Akafika pahala kwamba da, hii shughuli ilitakiwa iishe leo leo, lakini kwa bahati mbaya kushakuchwa. Akalielekea jua akaambia, we jua, anta maamur wa nahnu maamur, wewe unaamrishwa na Allah na sisi tunaamrishwa. Allahumma ihbisuhu lana wansurna alaihim ya hazim al-ahzab. Alikuwa akiomba vitu kama hivyo. Mwenyezi Mungu, ilijua ni makhluku, lizuie. Ya hazim al-ahzab, wewe mwenye kushinda makundi, tupe ushindi na tunusuru juu yao. Lile jua likasimama, muda haujaenda, akamaliza ile shughuli. Haja ya dini. Na huyu naye alifika pahala wakasema yeye na ndugu yake Khadri, e bwana, ili tupigane vizuri, kufa kumeandikwa, lakini hebu tumuombe Mungu atuongezee umri tusimalize kwanza. Atuongezee umri tusimalize kwanza. Sasa wakati wanaomba vile, wakaja malaika. Walipokuja wale malaika akasema, katuombee kwa Allah atupe umri mrefu, na huu umri mrefu ili tupiganie dini tuone imefikia wapi. Malaika wale wakaenda kuwaombea wawili hawa. Malaika wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawaambia wawili hawa, kaambia hivi, ombi lenu hili limekubalika, lakini lina masharti mengi, na kuna ardhi ambayo haifikwi na binadamu wa kawaida, kiasi mkifika katika ardhi ile hairuhusu mtu kuwa hai, atakufa. Na ardhi kama ile mkifanikiwa kwenda pia hakuna mchana sehemu hiyo, ni usiku. Lakini pia mbali ya kuwa ni usiku sehemu kama ile, mkifika pale kuna ainun hai, kuna mto ambao maji yake mkinywa mtapata umri mrefu. Sasa lakini huo mto wenyewe na hiyo sehemu iko pande hizi, nendeni upande wa magharibi, ndo ikaanza safari. Faatba sababa, akaikamata njia, hata idha balagha maghariba shams, mpaka akaenda akafika sehemu jua linapozama pale. Wajadaha, akalikuta lile jua, taghrubu fi ainin hamia, akalikuta jua kama lile linazama katika chemchemi ya matope. Unajua jua la joto sana na hupoozwa kuzo. Wajada indaha qauma, na alipofika sehemu kama ile akakuta watu makafiri, lakini watu wale Mungu alivyowaumba wana uwezo wa kuishi katika ardhi kama ile na wasife. Mtu wa kawaida kawaida hawezi, isipokuwa ni wale waliombewa kwa Allah, na waliingia mara moja, na waliporudi walitamani kuingia tena, wakaambia mkiingia tumeshakufa tena. Qulna ya dhal qarnain, tukamwambia dhul qarnain, imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihi husna. Ama kafiri. Na hii ilikuwa ni ilham, si kwamba alipata wahyi, huyu hakuwa nabii, mja mwema eh. Kaambia ikiwezekana waadhibu, waue au wasamehe, lakini katika maneno ya mbele akasema atakayeendelea kuleta udhalimu wake atapata adhabu, kisha atarudishwa kwa Mola wake, Mungu atampa zaidi, na atakayefanya vitendo vizuri basi anayo malipo, wasanakulu lahu min amrina yusra. Sasa hii sehemu ya magharibi kwa leo tuishie hapa, kwa sababu ina baadhi ya vipengele. Tuishie hapa. Hii mashariki ni busatu lijali. Sasa walipofika sehemu kama ile pale magharibi, wakawa wanakwenda wanakwenda wanakwenda, mara tahamaka, walipofika sehemu kama zile, wakaikuta ardhi ambayo ni giza, giza kweli kweli, hakuna mchana hapo. Sasa wakawa hawaonani, ila wale malaika walipokuja Walikuja na kitu kama kitenesi, na kile kitu kama kitenesi kinapiga kengele ile kama ya baskeli. Sasa wakasema wakiwa na lile jeshi la malaika milioni 60, wakasema hichi tukitupe hichi, vile kinavyobiringika sasa ndo wanakikimbiza ule mlio wake ili wapate kusonga mbele. Lakini sasa wakati wanakwenda, ile ardhi walokuwa wakiikanyaga pale, wakasikia inatia mlio wa aina yake ardhi kama ile, yani ina mlio fulani. Wakauliza, hivi ni nini hivi? Hichi ni kitu gani hichi? Wakaambiwa na malaika wale, hivi mnavyokanyaga ni hii ardhi ya sehemu hii, na huo ndo mchanga wake mnaukanyaga huo. Atakayeuokota mchanga huo atajuta kuzaliwa kwa kuokota kwake, na yule ambaye hatookota mchanga kama huo atajuta kuzaliwa kwa nini hakuokota. Zile habari zile zikawashangaza mno. Nafikiri tukomee hapo, usati lijalo tupate kuendelea sehemu nyingine, au mnasemaje?
Malizia kidogo sheikh. Muda bado upo habibi. Dakika 29.
Haya, tuendelee kidogo. Za wakati walipopewa warning ile sehemu ile, wanawachuoni wanasema ndo walipotezana Saina Khadhiri pamoja na Saina Dhulqarnain. Saina Dhulqarnain akapitia sehemu kaona malimwengu ya ajabu mbele. Miongoni mwa mambo aliyokutana nayo mbele, alikutana na ndege mkubwa sana, na yule ndege alikuwa analia machozi mengi kweli kweli sana, lakini yale machozi yanayomwagika wanasema alikuwa akilia huku anamswalia Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini so waliogopa kuokota vitu, akaokotewa akakutana na mtu mmoja, lakini alikuwa ni malaika, akampa kijiwe kidogo chekundu kama kijigoroi hivi, akampa, shika hichi. Sasa akawa bado so anautafuta ule mto ili wanywe yale maji wapate umri mrefu kupigania dini. Basi akawa ameuliza yale maji ya uhai. Yule malaika akamwambia, pamoja na kukupa hiki bado unataka tu? Yaani kumuonesha binadamu huwa hawaridhiki kabisa hata uwape nini. Alipopewa tena kile kijiwe, alienda kwa majambo mengine, tutataja siku nyingine, lakini ghafla ni safari ndefu, kajikuta yuko pale alipoanza safari. Na malaika waliwaambia atakayepata maji yale ni yule ambaye atakuwa na tawakkul ya hali ya juu, kutawakal kwa Allah na akaomba dua kidhati. Saina Khadhiri yeye alimuomba Mungu sana, akamwambia, ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, haya maji utupe, ili tukishayapata tunywe tupate umri tupiganie dini. Lakini katika dua yake asema, mpe ndugu yangu Dhulqarnain, yeye ndo anastahiki zaidi kuliko mimi. Alikuwa anaomba sana. Mara tahamaka yake mbele yake akauona ule mto umetokea mbele yake yeye. Saina Khadhir alivyouona tu akaingia na zile kanzu zake mle ndani, akaogelea na akanywa na yale maji yale. Sawa. Alivyokunywa yale maji yale, baada ya kunywa maji kama yale, basi tahamakia naye akakutana yuko kule alikotokea, wakakutana pamoja na Sayyidina Dhulqarnain na askari wao. Baada ya kukutana, Dhulqarnain akawa anaonesha kile kijiwe, wakashangaa, nimepewa na nikaambiwa maneno hivi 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 hivi, na yale maneno Khadri alimtafsiria. Sasa kwa sababu alikuwa na akili sana, akasema hebu lete hicho kijiwe. Wakatengeneza mzani mkubwa sana, wakachukua mawe yale mawe wakachukua kilo 500, kilo 1000, kwa zamani walikuwa wakubwa, Wakaweka upande huu na kile kijiwe. Basi kile kijiwe kizito kuliko ile mijiwe. Wakachukua majabali, kila wakiweka kile kijiwe kizito kweli kweli. Kumbe kile kijiwe ni almasi. Kumbe kile kijiwe ni utajiri mkubwa wa Dhulkarnain. Kumbe kile kijiwe ni ile ardhi. Tanda chimba kaburi, mumpeleke. Sasa katika yale mambo ya makosho na muingiza Khadir kidogo. Anasema ilisikika sauti ikisema la taghsiluhu fa innahu tahir, sije mkamuosha, simuoshi huyu ni tahara bwana. Ikaja kauli nyingine, bal faghsiluhu laqad ghusilat al-anbiya'u min qablu, muosheni, mitume wote waliopita walikoshwa. Wanasema Sayyidina Ali alikuwa akifafanua akasema ile kauli ya kwanza msimuoshe ni kauli ya Ibilisi laanatullah, na ile kauli ya pili anasema ni kauli ya Sayyidina Khadr. Umefahamu eh? Na wanasema alionekana mtu na nywele timtimu, na nywele timtimu kidogo, nywele zile. Wakati ana nywele zile timtimu akawa analia kweli kweli. Wakati analia mtu kama yule akasema maneno mazuri, akisema kitu hata mkipende vipi kwa uzuri wake, Mwenyezi Mungu atakuja kukichukua siku moja, lakini atakuachieni imani na ikhlas na jitihada katika dini. Baadhi wasema akhikum Khadr, ndugu yenu ni Khadr. Ni habari kwa sababu ziko na zimeelezwa baadhi ya vitabu, na kwa sababu leo hata hatujaandaa tumedokoa dokoa, tutavielezea ikiwemo Bidaya wa Nihaya na vingine tutavielezea kidogo wiki ijayo. Kwa hiyo hizi ndio habari za waja wema wawili, lakini pia tutaendelea na habari za Israiliyati kubwa tu, tusimzulie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hivi sasa tupumzishe kidogo visa vya mitume alayhi salatu wassalam. Hebu.
Vitendo vyetu viwe vizuri, matendo yetu yakiwa mazuri yakamridhisha Allah tabaraka wa taala, wallahi maisha Allah atafungua duniani, Allah atafungua maisha inda sakratul maut, wakati wa kufa na hata kaburini maisha yako yatakuwa vizuri, na siku ya Kiyama Allah atakupeleka sehemu nzuri. Taratibu ni wewe uishi katika vitendo vizuri. Kinyume na maisha mazuri, Allah tabaraka wa taala hakutuacha hivi hivi bure, pia akatupa tanbihi, akatuhadharisha kwamba maisha mabaya, huyu huyu mwanadamu mmoja anaweza akatengeneza maisha mabaya kwa sura hii hapa ingine. Allah tabaraka wa taala anasema kwamba waman a'rada an dhikri, huyo huyo binadamu, waman a'rada an dhikri, yoyote ambaye ataenda kinyume na utajo wangu, kinyume na dini yangu, kinyume na vitendo vyake vizuri, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hayo maisha huku kasema mazuri, mwenye kufanya vitendo vizuri basi huyu atapata maisha mazuri, lakini mwenye kuepukana na dini akaishi maisha yake kinyume na anavyotaka Allah tabaraka wa taala, Allah ameahidi huyu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyu ataishi maisha ya dhiki sana. Wewe ulimwengu wote ukiona watu wanaishi maisha ya tabu, maisha ya dhiki, huenda wamekaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, wamekaa mbali na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sababu ya sisi kuishi maisha sahihi, wallahi turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tutengeneze maisha mazuri. Tena binadamu atashangaa, atamuuliza Allah tabaraka wa taala kuendelea katika aya, baada ya kiyama watu watafufuliwa vipofu kwa wale ambao waliishi kinyume na dini. Watamwambia Allah, ya Rab, lima akhshartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah, duniani tulikuwa tunaona, lakini vipi leo unatufufua sisi hatuoni? Kwamba duniani uliishi unavyotaka wewe, uliishi kinyume na dini yangu, basi hata mimi leo nakuacha na kufufua kipofu. Sasa mashehe zangu, kwa uchache sana kutokana na muda, hii taratibu ya maisha mazuri, Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan, yoyote atakayefanya vizuri, min dhakari au untha, tena awe mwanamke, Mungu hakuweka sharti, mwanamke, mwanaume, mtawala, mtawaliwa, mkulima, mjini wa kijijini, lakini wa huwa mu'min, ana imani. Sasa mashehe wanauliza hiyo amali salih, matendo mazuri tutayafanya vipi ili yakubaliwe?
Mwenyezi Mungu anataka matendo yetu. Allah anaangalia matendo yetu. Kwa hiyo ili amali yako ikubaliwe, sala yako ili ikubalike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina taratibu. Zaka yako ili ikubalike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina taratibu. Chochote unachokifanya, saumu yako ili ikubalike mbele ya Allah, amali yoyote unaifanya ili Allah ikubali iwe ina taratibu. Taratibu ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, jambo la kwanza, uruhusiwi Muislamu kufanya ibada yoyote. Kwanza kabisa unapotaka kuifanya, ifanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ametuahidi, anatuambia wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din, sikuamrisha ibada yoyote ifanyike, amri yoyote muifanye kwangu mimi, illa liya'budu Allah, ifanyeni kwa ajili ya kumwabudu Allah, mukhlisina, tengenezeni ikhlas. Kwa hiyo jambo la kwanza la kukubaliwa kwa amali, mtu afanye amali yake kwa ikhlas, hiyo itakuwa amali nzuri. Lakini jambo la pili, baada ya ikhlas, unaifanya amali kwamba kwa ajili ya Allah. Jambo la pili, ile amali huruhusiwi kuiendea kinyume na mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanaswali, lakini swala zao sio kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amali yoyote mwanadamu akiifanya kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali hiyo aba madhura ya siku ya Kiyama hatakubaliwa. Mfano sasa hivi tukawa sisi wacha Mungu sana katika hii sehemu, tukaona bwana, sasa hivi hii magharibi inakuja juu yetu, basi sisi tunaona magharibi rakaa tatu kwa ucha Mungu wetu, kwa kuwa tunampenda Allah, tuongeze Mungu atusali rakaa nne. Hiyo swala haitokubaliwa, japo tutalia, tutakulia kibla, tutakuwa tunaudhu, lakini kinyume na taratibu. Kwa hiyo taratibu ametufundisha Mtume. Kwa hiyo maisha yetu masaa 24 kama tunafanya amali kwa ajili ya Allah, basi tujitahidi mashehe zangu tuishi kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna amali ambaye inaonekana duniani Mtume hajaifundisha. Kwa hiyo mambo yetu yote tuishi kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo tutapata faida. Lakini tumekuwa wavivu kwa kukimbilia amali umma huu, kwa sababu zile amali zetu kuna kitu kinaitwa istidai alfadhali, yale malipo hatujui. Kwa hiyo tukifanya amali au ibada kama hatujui malipo yake, hiyo ndio inakuwa sana. Mtu ukimwambia sasa hivi twende ukachukue shilingi 10,000 Kariakoo, twende ukachukue shilingi 100,000, milioni 2, lakini hapo inaadhiniwa swala. Mtu anaweza akaacha swala au inakimiwa sala akaacha swala akaona ile milioni 10 ni bora kuliko swala. Lakini kwa mtu mwenye imani, mwenye kuwa na hofu ya Allah, atatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ile riziki kama iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikuta. Sasa leo tunakimbilia vile vitu, lakini tumeshindwa kukimbilia amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba kiram radhiallahu anhum wao walimkimbilia Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa dunia yao na akawatengenezea akhira yao. Kwa hiyo na sisi kwa uchache mshehe, tujitahidi maisha yetu tumwamini Allah Tabaraka wa Taala, lakini baada ya imani tutekeleze maisha yetu kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila tunaitekeleza basi tuangalie tunalipo ujira kiasi gani. Ukijua ujira wa malipo utafanya ile ibada, lakini kama hujui ujira utaingia uvivu inshallah. Kwa ajili hiyo inshallah tujitahidi tuwe pamoja, tushirikiane kwa ajili ya ibada za Allah Tabaraka wa Taala, na vile vile tuishi kama alivyoishi. Dhakari kaluntha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, kufanya matendo mazuri.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ni amiri wetu, Allah amlipe badali. Kwa mara ya kwanza tulisafiri kwenda mkoa wa Singida. Kufika pale Singida pale naenda na ndugu yake Sheikh Hassan Juma, tumetumia siku 40 kwa ajili ya imani. Alitupokea vizuri na tukamjua, tukajuana sababu ya dini, na juhudi yake ilikuwa ni kubwa sana na hata sasa ni kubwa sana katika mkoa wa Singida. Na Kwa sababu anajua kuwalea watu wapate imani, alitulea midhakara yake, na kama alivyosema, anayefanya amali nzuri yeye kutoka kwake amali tumeziona. Hasa mimi nimethibitisha yale anayoyasema kwa vitendo, kwa sababu wallahi nilipoenda Singida dawa nikarudi, sawa, ilikuwa barobaro, macho ya juu juu, na mimi nikaona unatetea kule anahitaji jogoo, na nikaona jogoo mwenyewe ni mimi. Basi nilikwenda, wallahi alinifanyia nusra kubwa, siwezi kusahau. Nitazunguka kote lakini sisahau. Lakini Sheikh Saimu huyu ni mtu mwema sana, tena si mwema kidogo. Alinipokea na akampa majukumu ahali yake bila mimi kulipa hata chochote. Huyu ni mdogo wetu katika dini. Basi cha mwanzo akamshonea yule bibi harusi. Wakati huo mimi ni sufa, mahari yenyewe nimetoa sio 20,000, nimetanguliza 10 10 bado, lakini nitalipa inshallah. Basi zikatengenezwa nguo za bibi harusi kwa mikono yake bila kumjali kuniuliza hata shilingi. Na mimi ni maskini mmoja nilopitiliza kama kijana, akanishika jambo ambalo mashehe wanashindwa, walii mkubwa, lakini mwongozo wa lile jambo la ndoa kule kwanza ni kwao, vikwazo vingi vya mambo ya milamila anavijua. Alisimama yeye kama yeye, na kupitia yeye ile ndoa ilikuwa kama ndoa ya maswahaba. Yeye na wenzi wake wake zao walikuja, kwa sababu sati anaoa, na mnavyowajua tena wanawake wa kitablighi hata ukucha uoni, juba zimejaa na wao. Maana shekhe tokea namjua mpaka leo mavazi yake ni haya haya, wamevaa vilemba wote, sunna zinameremeta, palikuwa hapatoshi. Kwa hiyo nashukuru ndoa yangu kwanza ilikosa bid'a, ilipata sunna sana, na sikusikia unyonge pale, ndo baraka ilianzia pale. Lakini isitoshe pale Singida kuna maansari wanamiliki guest house kama biashara, lakini uingii mpaka uwe na cheti cha ndoa. Sasa kule nilikolea mbali, lazima nipate guest ya mjini ili niende Dar es Salaam. Hayo mambo yote ya guest alishughulika yeye, mimi kazi yangu tu kulala, sijui hata gharama itakuwaje. Kuna chakula cha usiku anajua yeye, na kila saa huniuliza mtataka na chai, mtataka na nini. Wallahi hana maslahi yoyote. Kwanza atayatoa wapi? Mimi mwenyewe nyanga tu utafuta shilingi 100 kwa tochi. Umefahamu vizuri, nusra ya hali ya juu. Basi nikaja kurudi nyumbani, silisahau lile wala mke wangu asahau, ni ile tu binadamu nao tukumbuke kulipa fadhila mara nyingine. Lakini sasa nikajua kanifanyia mimi tu, pengine yeye mwenyewe kasahau. Yeye si mtu wa dawa na tablighi. Waliingia maansari kutoka Arusha, Ansari Sunnati Muhammadia, wana harakati zao Singida, wakapigwa na homa kama binadamu, mmoja kaugua. Sasa kila saa akiwa kwa kundi letu anachomoka anaondoka. Namuuliza, shekhe, unaenda wapi? Asema kuna ndugu yetu mmoja Ansari, si toka Tanga au Arusha, anaumwa. Sasa ni wageni katika mji, na afanya ziarati kule hospitalini, mambo ya huduma, mambo ya kula na nini. Umeona wapi poti hili likambeba poti mwingine? Sasa leo nilipokutana naye hapo nikamwambia hapana, ukiingia kwa zawia yetu Sheikh Saimu akikuona wewe atakupaisha, ili kwanza watu wakujue duniani ni mtu muhimu. Pengine wale kina Khadhiri ndio vumbi zao zenyewe hizo, au mnasemaje? Kwa hiyo watu kama hawa tunao, ni amiri wetu. Sheikh Saleh anakupeni salamu dakika mbili, kwa muda umeisha, lakini hili tulifunge hiyo busatu kiubeti kimoja Sheikh Omar Muhia kwa sababu ya mgeni. Kiubeti kimoja tu. Na kuna zile sura ambazo hazisomwi mara kwa mara, wazee wanalalamika nazo zisomwe, watu wakisalisha. Wazee walilalamika msikiti fulani. Unajua sura zenyewe zipi? Bismillahirrahmanirrahim. Alif B T B T. Mzee mmoja alikuwa analalamika, angalau waje atusomee hizo Sheikh Omar Muhia kidogo.
Tumsifuni aliyezawa makia, sifa zake ni tukufu, hujapata hujapata kusikia. Tumsifuni nabia aliyezawa makia, hujapata hujapata kusikia.
Allah Allah.
Kusikia. Tazama Bwana nadhifu kwa umbo lilotimia, nzuri yake harufu hujapata hujapata kusikia. Nzuri yake harufu hujapata kusikia, hujapata kusikia, hujapata kusikia. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Alhamdulillah. Furaha radhi mbili.
Naomba shekhe wetu Sheikh Abdurrahman Muslim, jambo la mwanzo kidogo, kuna ndoa ilitetereka kidogo, basi dua zako ili ipite. Lakini la pili, tumekaa najikazakaza tu kidogo, lakini mpata taarifa si nzuri sana. Kuna binti yangu mdogo kaenda shule, sasa ameenda kuchukuliwa, watu washatoka shule lakini haonekani. Kwa hiyo napokea simu hapa, mamake mbia, naomba niende na mimi niende huko. Nikamwambia haya, nenda. Dua ili ndoa iliyokuwa kwenye utata ipite inshallah, ipite leo leo, lakini pia na huyu mtoto apatikane, mtoto mdogo pia akiwa salama salmin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة العصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا دائم الفضل على البرية، ويا باسط اليدين للعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل على خير الورى سجية، واغفر لنا يا ذا العلا في هذه الساعة، واجعل هذه الساعة ساعة الإجابة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله وحققنا بحقائقها. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله وحققنا بحقائقها. اللهم اجعلنا من أهل لا إله إلا الله وحققنا بحقائقها وعرفنا طرائقها يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.